بسم الإله وحمده الحمد الأبر، أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله مولى أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر، أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza ninawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika ni mwenye kufaulu. Hotuba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia tujiepushe na uongo. Hotuba yetu ya leo tunazungumzia tujiepushe na uongo. Tutazungumzia aya kutoka katika Suratu Nahli aya ya 105. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika si jambo jinginelo, wanaotunga uongo ni wale tu wasioamini aya za Mwenyezi Mungu, na hao ndio waongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hivyo katika Suratu Nahli. Aya hii inaonyesha ubaya uliokithiri wa uongo. Muislamu wa kweli mwenye imani thabiti hawezi kuwa muongo wa kawaida, kwani uongo ni tabia inayopingana na msingi wa imani. Uongo ni tabia inayopingana na msingi wa imani. Ukiwa muongo unapingana na imani kwamba wewe hujamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithi an Abdillah bin Mas'ud radiyallahu anhu an annahu alayhi wasallam qala: alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-jannah wa iyyakum wal-kadhiba fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kasema, shikamaneni na ukweli, kwani ukweli huongoza kwenye wema na wema huongoza peponi. Na tahadharini na uongo, kwani uongo huongoza kwenye uovu na uovu huongoza motoni. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ipo wazi kabisa. Uongo ni mwanzo wa maasi yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufafanulia katika hadithi hii kwamba uongo ni mwanzo wa maasi yote. Mtu anapoanza kudanganya uongo huo unaomvuta kwenye ndio, yani mtu anaoanza kudanganya, anapoanza kudanganya uongo huo unamvuta kwenye madhambi mengine na hatimaye kumpeleka motoni. Ndugu zangu Waislamu, tuacheni uongo, tuacheni uongo hata kama ni wa mzaa.
Hata kumdanganya mtu kimzaa mzaa haitakiwi. Kwa shauri sisi tunafanya vitu kimzaa mzaa, tunaona kwamba sisi tuko katika haki, hatupo katika haki. Hakuna mzaa shekhe, uongo ni uongo tu. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inatoka katika Sahihi al-Bukhari, hadithi namba 6094. Pia vile vile hadithi hii inatoka katika Sahihi Muslim namba 2607. Tumwangalie Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu au karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu naye anatuambia kuhusu uongo, anasema la yajidu abdun ta'ama al-iman hatta yatruka al-kadhiba hazlahu wa jiddahu. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema mja hawezi kuonja ladha ya imani mpaka aache uongo, uwe wa mzaha au wa kweli wa thabit. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia la yajidu abdun ta'ama al-iman hatta yatruka al-kadhiba hazlahu wa jiddahu, mja hawezi kuonja ladha ya imani mpaka aache uongo, uwe wa mzaha au wa kweli wa dhati. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatueleza, anatunasihi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, hata uongo wa mzaha au wa utani unaharibu usafi wa imani. Yaani ikiwa wewe unamdanganya kama sisi tunapenda kudanganya watoto, kumwambia nitakuletea pipi, nitakuletea pipi, ule pia ni uongo na haufai. Kwanza ni mafunzo mabaya kwa mtoto, unamfundisha mtoto uongo wewe, ili hali ukiwa wewe mwenyewe hujui kwamba unamfundisha mtoto wako uongo. Ukimwahidi mtoto utamletea pipi, mletee pipi kweli, usidanganye, unaingia katika uchafu, lakini mwenyewe hujijui. Sasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib anatunasihi kuwa hata uongo wa mzaa au utani unaharibu usafi wa imani ya mtu. Ili upate utamu wa kiroho na imani ya kweli, lazima uache uongo wa kila namna. Uongo wa kila namna uache. Uongo wa mzaa, uongo wa nini. Shauri watu tumezidisha uongo. Mtu unaweza ukapigiwa simu na mtu ukasema uongo, mimi niko sehemu fulani hapa, nafika sasa hivi, kumbe hata safari huja ianza. Ndio maana Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia la yajidu abdun ta'ama al-iman, la yajidu abdun ta'ama al-iman hatta yatruka al-kadhiba hazlahu wa jiddahu, mja hawezi kuonja ladha ya imani mpaka aache uongo, uwe wa mzaha au wa kweli wa dhati. Natakana ujiepushe wewe na uongo wowote wa mzaha au wa kweli. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatufundisha hivyo. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib yametoka katika kitabu cha Sharh ya Nahjul Balagha Ibn Abil Hadid, kitabu cha Kafi Al-Kulaini juzuu ya pili. Ndugu zangu Waislamu, maneno haya ya Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu yametoka katika vitabu hivyo, kitabu cha Nahjul Balagha, yani sharh ya Nahjul Balagha Ibn Abil Hadidi, kitabu cha Kafi Al-Kulaini juzuu ya pili. Tumwangalie Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, naye anasemaje kuhusu uongo. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anatuambia, man sadaqa fi lisanihi zaka amaluhu wa man sana lisanahu kamula aqluhu. Anatuambia Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, mwenye kuwa mkweli katika ulimi wake, matendo yake utakasika na mwenye kulinda ulimi wake na uongo, maneno machafu. Yani ukiwa unalinda ulimi wako na uongo na maneno machafu, akili yake hukamilika. Tumsikilizeni vizuri hapa Imam Shafii, ndugu zangu Waislamu, anavyotuambia. Anatuambia, man sadaqa fi lisanihi zaka amaluhu wa man swana lisanahu kamula aqluhu. Anasema Imamuna Shafii, mwenye kuwa mkweli katika ulimi wake matendo yake utakasika, na mwenye kulinda ulimi wake na uongo na maneno machafu akili yake hukamilika. Imamuna Shafi'i radhiallahu anatuambia hivyo. Bimaana ikiwa wewe ni muongo sana na ukiwa una maneno machafu machafu, bimaana ya maneno haya ya Imam Shafi'i kwamba akili yako haijakamilika. Ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni sana na uongo na maneno machafu machafu. Ukweli unaleta baraka katika matendo ya kila siku. Ukweli, ndugu zangu Waislamu, unaleta baraka katika matendo ya kila siku. Mtu anayeepuka uongo, anaoonyesha ukomavu mkubwa wa akili na busara. Ndugu zangu Waislamu, tumwangalie naye maneno haya nayo ya Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu yametoka katika kitabu cha Hilyatul Awliya cha Abu Nuaima Al-Asfahani juzuu ya 9. Tumwangalie naye Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, naye anatuambiaje katika uongo? Hasan al-Basri radhiyallahu anhu anatuambia, innama buniya an-nifaqu ala al-kadhib, innama buniya an-nifaqu ala al-kadhib, hakika unafiki umejengwa juu ya msingi wa uongo. Anatuambia hakika ya unafiki umejengwa juu ya msingi wa uongo. Yaani ni kwamba wewe ukiwa muongo unajiingiza pia katika kundi la watu wanafiki. Ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni sana na uongo. Uongo sio kitu kizuri, utaingia katika kundi la wanafiki. Hasan al-Basri anatukumbusha kuwa uongo ndio nguzo kuu ya unafiki, nifaq. Ukiondoa uongo, unafiki unaporomoka. Ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni na uongo. Uongo sio kitu kizuri, ndugu zangu Waislamu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.